Habari za muda huu ndugu zangu, naitwa Leonardo, ni balozi wa Mkombozi Office Furnitures. Nipo na tajiri hapa, na kama tulivyoahidi kwamba tutakuwa kwenye maadhimisho haya, maonyesho ya Sabasaba mwaka huu tutakuwepo kuanzia tarehe 1 mpaka sasa hivi 7 leo.
Asante sana.
Maadhimisho yenyewe sasa, siku ya maadhimisho tarehe 7, na tunaenda hadi tarehe ngapi?
Tarehe 14.
Hadi 14. Na mpaka sasa tumepata mapokeo mazuri sana, tuwashukuru sana kwa hilo, kwa sababu kwa mfano hizi back support zinaitwa hizi, eh?
Yeah.
Back support tumeuza zaidi ya buku. Zaidi ya buku. Watu wana matatizo ya migongo. Mkombozi kaja kutatua hili tatizo. Maana hizi zina effect nyingi sana. Mgongo ukiuma hata kitandani pia unajua wazee wanaelewa, unakuwa haupati support nzuri. Kwa hiyo tumeuza zaidi ya buku, watu wanateseka kweli kweli, lakini Mkombozi tumekuja kuwakomboa. Ahadi yetu tumeitimiza, tumekuja hapa, tumetoa mafunzo mbalimbali. Ukiachana na hiyo support, back support, delivery tumefanya free, free kabisa.
Yeah.
Na vijana waliokuja kwenye banda letu hapa wamepata training, mafunzo, sio tu kuja kuangalia furnitures. Kama unataka kujifunza namna ya kutengeneza furniture, unazipata wapi, kwa ubora gani, tumefanya hivyo pia. Kwa hiyo niwashukuru sana kushirikiana na sisi mpaka sasa na hadi tarehe 14. Naomba tuendelee kuja kwa wingi. Sisi ndo Mkombozi Office Furnitures. Labda nimpe nafasi tajiri hapa aelezee kiundani tunafanyaje.
Ndio. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama alivyosema balozi wetu Leonard, najua mnamwamini, anachoongea anamaanisha. Hawezi kufanya kazi na mtu ambaye sio makini. Tumeweza kufanya kama ambavyo tuliahidi, tumeweza kuuza back support za mgongo hizi mnazoziona zaidi ya 1000. Watu zaidi ya 1000 wameweza kuzipata hizi back support kwa bei ya ofa ambayo tulikuwa tunaiuza ni 8,000. Pia tutaendelea kuwauzia ambao bado wanaendelea kuja ofisini. Kwa wale ambao wana maumivu ya mgongo wataendelea kupata. Zaidi ya watu 1000 tumewauzia kwa shilingi 8,000 tu. Pia tumeintroduce mafuta ambayo yatasaidia kulainisha kiti, hydraulic jack system. Kwa hiyo watu wengi wanakuja wanayapata kwa bei ya ofa 5,000 tu. Haya mafuta wanayapata kwa Mkombozi Office Furniture. Kwa hiyo kwa vile vitu ambavyo vinashuka vinaharibika, tumeintroduce haya mafuta. Sio hivyo tu, pia tumetoa elimu kwa vijana ambao wamebahatika kufika kwenye banda letu la Sabasaba, namna gani wataweza kujikimu kiuchumi kwa kutumia office furniture, kwa sababu office furniture zetu tunatengeneza wenyewe, hatuimport kutoka China, tunatengeneza hapa hapa Tanzania. Tumeweza kuwaonesha namna gani tunatengeneza furniture, namna gani ambavyo watatumia uwezo wao binafsi kutengeneza furniture na wao waweze kujikimu. Waliobahatika kufika hapo ofisini wameweza kupata hiyo elimu. Pia watawezaje kujimudu kutumia mitandao ya kijamii kama Instagram, TikTok, Facebook kujipatia uchumi. Tumeweza kuwafundisha. Kwa hiyo tumekuja kuwakomboa vijana. Kwa hiyo hatukuwa na maneno mengi, tunashukuru. Matokeo yamekuwa ni makubwa sana. Watu wameweza kupata furniture kwa bei nafuu, watu wameweza kupata elimu. Pia tumeweza kuwasaidia wajane ambao wamebahatika kufika hapo kwenye banda letu, kwa sababu target yetu haikuwa kuuza furniture, bali target yetu ni kukutana na wateja wetu. Tumeweza kukutana na watu ambao wametoka Dodoma, Arusha, Tunduma, ambao wao wako kwenye mitandao ya kijamii bali wanahitaji furniture. Tumekutana nao. Natoa rai kwa vijana wenzangu, mwakani na nyie mjipange, mje Sabasaba muoneshe kitu mnachokifanya, msiogope, kwa sababu hii Sabasaba imeandaliwa na Tanzania yetu ili tuweze kuonesha kitu gani tulichonacho. Kwa hiyo nimeamua kuwaita waandishi wa habari ili niwasaidie na niwatangazie ambao hawana uwezo wa kusema watakuja Sabasaba, mwakani wajipange na wao waje waoneshe uwezo walionao. Sijui una la kuongeza?
Kwa kuongezea kwa wale ambao hawajafika bado wanatamani wafike, banda letu lipo karibu na BOT, Benki ya Tanzania na LATRA pale maeneo haya. Ukija kwenye banda letu Mkombozi Office Furniture unatupata. Labda nitoe shukrani kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia TanTrade kwa kuandaa maonyesho. Ni 48 sasa. Miaka yote mfululizo back to back. Pongezi sana, mnatusaidia kiukweli. Asante sana.
Ongea na wote.
Kwa kuongezea, sisi kama Mkombozi Furniture, kusema cha ukweli, ndani ya msimu huu wa Sabasaba tumeweza kujipanga vya kutosha sana kuanzia tarehe 1 mpaka leo tarehe 7. Tuna kauli mbiu zetu za aina mbili. Tuna kauli mbiu ya kwanza inasema kwa Mkombozi kunogile, lakini pia tuna kauli mbiu ya pili ambayo inasema hatuhitaji pesa bali tunahitaji pepo, kwa sababu furniture kipindi tunaziuza hapa kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 7 siku ya leo hii ni sawa na bure kabisa, kwa sababu meza ambayo ilikuwa inauzwa 200,000 na shilingi 50,000 tulikuwa tunaiuza shilingi 190,000. Lakini pia tulikuwa tuna makabati ofisini ambayo tulikuwa tunayauza kwa shilingi 600,000.
Ndani ya Sabasaba tumeuza kwa shilingi 420,000 tu. Tulikuwa tuna visitors chair, yani kiti cha mtu anayekuja kukutembelea ofisini ama nyumbani. Tulikuwa tunaviuza kwa shilingi 150,000 mpaka 170,000, lakini ndani ya Sabasaba tumeweza kuviuza kwa shilingi 100,000, kwa shilingi 90,000 tu mpaka shilingi 95,000. Karibia Mkombozi Furniture sasa katika sikukuu hizi Sabasaba uweze kujipatia ofa yako. Wote kwa pamoja tunaweza tukasema hatutaki pesa, tunataka pepo. Hatutaki pesa, tunataka pepo.
Kwa majina naitwa Kuria Boy, Shua Boy, Mnyama Mnyamwezi kutoka Kiagata City guys. Yeah guys, kwa mimi niseme tu ukweli wa Mungu kwamba nimejifunza mambo mengi sana kutoka kwa Mkombozi Furniture guys. Sio tu kwamba mimi ni balozi wa Mkombozi Furniture, pia ni mwanafunzi. Na pia naweza kusema kwamba mimi ni mkufunzi wa Mkombozi Furniture guys. Kwa mikono yangu naitetemesha ardhi ya Tanzania kwa kutengeneza meza bora za kisasa ambazo zinafanana kama China guys. Na pia kuna kitu kimoja nimejifunza kwa wote ambao wanaingia hapa guys, nimeona kwamba wana upendo na Mkombozi Furniture guys. Na pia kwa ndugu zangu wote wa mkoa wa Mara, huko Kiagata, Musoma, Kibatebante, Maji Moto, sijui sehemu gani kote huko Kitaramanka, wote nimeshuhudia wakiwa wanaingia Sabasaba huku wakija kwa Mkombozi Furniture wakithibitisha ya kwamba Mkombozi Furniture ndio namba moja hapa Tanzania kwa kutengeneza furniture guys. Guys, nataka niwaambie kitu kimoja. Haya mafuta ni kwa ajili ya kwenye kiti, sio kwa ajili ya namna gani mnavyofikiria. Sikia? Unaponunua mafuta ni kwa ajili ya viti, usitumie vinginevyo. Ukitumia unaweza ukachubuka guys. Yanapatikana kwa Mkombozi Furniture. Ama Sure Boy, Kuria Boy, Mnyama Mnyamwezi kutoka Kiagata City guys. Mkufunzi kutoka Mkombozi Furniture guys. Yeah.
Kutupata katika akaunti ya Mkombozi Office Furniture TZ kwa namba ya 0764 26 22 10. Tunapatikana Sinza Afrika sana, Kinondoni Studio karibu na Vunja Bei, pia na Kinondoni Mkwajuni karibu na kituo cha Mwendokasi. Target yetu ni kuwasaidia Watanzania, especially vijana ambao watakuja kuzisaidia familia zao. Tunaomba mtusapoti, pia tunaomba mje Sabasaba ili muisapoti nchi ya Tanzania kwa kuonesha mlichonacho na mlichojaliwa. Asante sana. Pia natoa shukrani kwa vyombo vya habari ambavyo kila ambavyo tukiwaita wanakuja kutusapoti namna gani vijana wataweza kuendesha gurudumu, wanaweza kutuweka mbele. Mungu awabariki sana. Tunatambua nani mchango wenu Kaima Store, Samia nani, Samisago TV, Bongo Plus, Bona TV na wote ambao wanakuja kutusupport.
Samisago, Bongo Plus, Bina, Bona.
Tunatambua umuhimu wenu. Mungu awabariki sana na nyie. Tunaomba mje mwekeze kwenye Office Furniture ili muimprove uchumi wenu, kwa sababu Office Furniture ipo wide. Tunatamani tuwe na watu wengi, watu wengi wafungue Office Furniture, lakini hamjajua. Najua mkija kwangu mtaweza kufundisha namna gani na nyie mtaweza kuwa na ofisi zenu kupitia Office Furniture ili tuingie katika international competition, tuwe kama wa China Foshan pale, tuwe na furniture nyingi. Kwa hiyo natamani tupate vijana wengi ambao tutaendelea kufanya nao kazi. Asante sana.
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi, usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.